Ndio.
Asante sana Jim India. Kwa sasa mtazamaji wangu, nataka tuweze kupiga hatua hadi kaunti ya Uasin Gishu, ni kaunti nyumbani ya Rais William Ruto. Tuungane na mwanahabari mwenza Macharia Mbogo akinena na wana Uasin Gishu. Macharia, ikiwa unanipata uwanjani wako, je, wana Uasin Gishu wana matarajio gani kutoka kwa rais, na pengine unaweza kuuliza ni kipi ambacho kimekuwa kikiwakera katika muda wa mwaka mmoja uliopita na wangependa rais kuweza kukizungumzia kivipi? Karibu Macharia.
Naam Lois, katika kaunti hii ya Uasin Gishu haswa hapa jijini Eldoret ni swala ambalo wakazi wameweza kuifurahia na wameiangalia zaidi kutazamia tu jinsi Rais William Ruto ataweza kuzungumza hapo baadaye mbele ya bunge na seneti pamoja kikao kimoja ili kuashiria tu masuala tofauti tofauti. Kumbuka kwanza kwamba kaunti hii ni kaunti ambayo inaweza kujivunia kwa kilimo, lakini katika pilika zetu hii asubuhi tumeweza kutembea hapa tukifuatilia taarifa zinazojiri na nikapatana na kikundi hiki cha wazee ambao walikuwa wanajadili swala hilo ili tu kuonyesha kwamba wazi ya kwamba hili ni swala ambalo wameweza kungojea kwa hamu na gamu. Bila kupoteza wakati, labda niweze kuzungumza tu nao watuambie. Utaanza tu kwa majina ndugu, labda karibu sana kuzungumza na NTV. Utaanza kwa majina na utuambie tu wewe, hii leo rais akizungumza mbele ya bunge na seneti, unatarajia yepi azungumzie kuhusu masuala gani?
Asante sana ndugu yangu. Kwa majina naitwa Juri Mokelo, ni mkazi wa hapa Uasin Gishu, na ni jambo ambalo tunatarajia kwamba rais anapozungumza na wananchi wale ambao walimpigia kura, inatakana ya kwamba aangalie mambo ambayo yanatatiza Wakenya. Mojawapo ni suala la elimu. Tunaona ya kwamba wahadhiri wengi ama katika vyuo vyetu vyote wameenda katika mgomo, na inatakana ya kwamba ahakikishe ya kwamba hawa watu ambao walikuwa wamesign return to work again agreement, ihakikishiwe kwamba hawa watu wamepewa pesa yao, kwa sababu pesa ziko. Ni ile tu we have the misplaced priority in this nation. Kwa hivyo tunataka tuambie rais ya kwamba yeye ambaye ni bila shaka ni kiini ambacho alitoka katika suala la elimu, ambaye pia alikuwa mwanafunzi, alipitia katika chuo kikuu, mbona awache wanafunzi wetu, watoto wetu wawe nje, ila hali anajua kwamba pesa iko katika serikali hii, kwa sababu Wakenya wanalipa tax. Ya pili, ni vizuri ya kwamba rais ajue ya kwamba hakuna mimi nilikuwa mwalimu, nilikuwa a high school teacher, I was a high school teacher many years back, na sijawahi ona mwalimu ambaye anaandikwa katika kandarasi, ya kwamba walimu wameandikwa katika kandarasi na hawajawahi kuwa confirmed until today. So these teachers that are in internship, these teachers need to be confirmed, because we are getting that how we have the police officers who went to Haiti, and we are getting that the money has been paid 2.1 billion, and yet the UN had said that they are going to pay the money for those people who had gone there. Why is Kenya paying the money and yet there was a money which was allocated by the United Nations? Kwa hivyo hii pesa ambao wanapea watu ambao hawastahili kwa wakati huo, inatakikana wakuje wahakikishe kwamba walimu wetu wameandikwa, wahakikishe ya kwamba waadhiri wamerudi shuleni, na wahakikishe ya kwamba hii pesa ambao walikuwa wamepea wanafunzi, HELB loan, has to reach to the students. So we are pleading with the president, please have mercy. These people voted for you, and we are looking. 2027 is just near around the corner.
Asante sana. Hiyo ni maoni kuhusiana na elimu. Labda ndugu, utaanza kwa jina na utueleze leo hii rais akizungumza mbele ya bunge pamoja na seneti kikao chao, je, unatarajia azungumzie masuala yapi?
Kwa majina anaitwa Njuguna Maina Alliance Shushu. Mimi ni mkazi wa tauni hii, nimezaliwa tauni hii, nilikuwa nikifanya kazi tauni hii. Kitu natarajia president azungumzie mambo ya taxation. Taxation inashika mpaka mtoto yule amezaliwa leo. Hiyo tax, badala ya kusemaga mafuta imebaki kwa ile bei imebaki, mafuta sijui imeongezwa shilingi 1, toa hiyo 8% ya mafuta ibaki vile ilikuwa, vile uliipata. Na nakumbuka hata Uhuru akiwa katika serikali ya Uhuru, tax ilirudi from 16% mpaka 14% wakati ya corona, na tulisurvive na tukaendelea na tukaona kumbe tunaweza endelea. The more unaweka sisi unatuwekea tax ya juu, the more watu wanadoji hiyo tax. Ukienda leo kwa wafanyabiashara, hakuna mtu anataka kutumia pay bill ama buy goods. Mtu anakuambia withdraw pesa, withdraw pesa. Hiyo ni njia ya kuonyesha kwamba wanahepa KRA. Toa hii watu ya KRA kwa ofisi. Ukipata kwa ofisi wamejaa huko, waende public participation, wafundishe watu jinsi ya kulipa tax. Mnatakiwa mlipe tax namna gani ili tuweze kupata mambo ya zero tax ikosekane.
Useme hata mtu akuja na tax ya shilingi 100 alipe kulingana na mapato yake. Mtu anashindwa hii tax inaenda kulipa, nalipa namna gani? Watu hawajui kabisa. Hata watu wanatoroka hii tax hawaelewi, na wale ambao hawaelewi ndio wana watoto katika mashule, wanataka pesa ya kulipa shule, wanataka pesa, wanataka vitu ya mke bei, lakini hao wajashindwa kulipa tax. Ni vile hamujawaelimisha tulipe tax namna gani. Kama mungeweza pia kuwaive, mseme zile pesa zote zimeshikwa na KRA kwa mabank, mtoe hizo pesa, mseme bank wachilieni hizo pesa, alafu muanze tena kufuata hao watu. Hiyo mlikuwa mnasema amnesty, mseme ni amnesty kwamba zile pesa zako ziko kwa bank, kama ni 500,000 iwachiliwe ikuje ifanye biashara. Bank wanajinufaisha na hizo pesa, KRA ichukui, serikali ichukui, bank ndio wananufaika. Hiyo pesa waachilie hizo pesa kutoka kwa bank, tuchukue tufanyie biashara.
Asante sana. Ndugu, labda utaanza tu kwa majina na utueleze leo rais akizungumza unatarajia azungumzie swala gani?
Kwa majina ni Francis Njuguna, mimi ni mkaaji wa Eldoret. Mimi yangu ningemwarifu rais pahali ambapo anaenda kuzungumzia, azungumzie mambo ya youth. Kama ningesisitiza mwenzangu venye amesema mambo ya elimu. Hapa kama unaona university kama Moi University, elimu ndio nguzo ya kesho. Sasa tunaongelea mambo ambaye leo wanaongelea mambo kama tuseme kama hiyo ya Haiti, na elimu ndio yanatuhusu. Haya, isitoshe tena mambo ya youth hapa nyumbani, unapata wana youth wako nyumbani, hakuna kazi, mtu amesoma, wanakuja wanarudi mtaani, inakuwa ni kama crime scene, wa youth wetu wengine wanafariki, yani hatuyuko mwelekeo ambaye ni mzuri. Juzi umeona mambo na Gen Zs wamejitokeza, na ambayo hata kama saa hii ni second half, yani wametulia tu wanajiangalilia, na watu si wajinga, kwa sababu wengine wao ni viongozi wa kesho. Sasa mimi ningehisi rais, angalia at least angalia hawa, kwa sababu hata wewe unaonea historia yako pale nyumae umekuwako kwa ile kikundi cha YK92 ambayo ulisaidia yani kwa mambo na kisiasa imekuja hivyo. Hata we at least tunakuomba angalia hapo.
Sawa, labda nikimalizia tu ndugu, labda utatueleza, utaanza kwa majina na utueleze unatarajia rais azungumzie nini hii leo?
Kwa majina naitwa Isaac Kariuki, mkaaji wa hapa Eldoret, mzaliwa wa hapa. Langu kabisa lile naweza sisitiza na niombe kama rais anaweza likazia mkanda na aliwekee juhudi chini na alirudie, ni swala za maneno ya afya. Tumeumia, tunateseka na tumeona mengi. Kwa saa hizi tunajua muli introduce kitu inaitwa SHA. SHA imekuwa ni kitu ambaye hatuielewi, ni kitu ambayo haina mwelekeo. Kwanza kabisa tulianza na NHIF. NHIF imekuja ikasaidia watu vile watu wangeweza, toa kidogo mtoe kidogo. Saa hizi tumefika kwa kitu inaitwa SHA. Hii SHA kwa mimi kivyangu, kama mimi Mkenya, SHA wewe ni baba mzazi. Kulingana na vile mimi ninaweza iona kama Mkenya, wewe ni baba, mtoto wako anaitwa Shalin. Kumaanisha kama mtoto wako anaitwa Shalin, ulimpatia jukumu aweke hiyo kitu inaitwa SHA ili iweze kumsongesha. Ndio inafaa kumsongesha, ni biashara kivingine. Lakini kama ni biashara kama mzazi, enda mwambie basi rudi chini. Kwa sababu saizi wagonjwa wanakufa kwa sababu mtu mwenye alikuwa anajaribu kulipa ile kidogo ndio aweze kuongezewa ile kidogo, hana. Saizi tunasema economy ya Kenya ni mbaya. Economy ya Kenya inakuwa mbaya kwa sababu kiafya tuna watu wameumia. Kwa huwezi anzia kwenda kule juu kama we mwenyewe hata kiafya we ni mgonjwa. Lakini ungeweza kutengeneza hiyo kitu yenye unasema SHA. SHA iweze kuonekana ya kwamba inasaidia watu. Watu hawezi kuwa na mng'ang'ano. At least mtu hata kama ni kusema hiyo SHA, NHIF tumekuwa tukilipa 500. Hii SHA useme inalipwa shilingi 600. Watu watakimbia tu bado, watalipa kwa sababu wengi wanaomba hii matibabu. Isitoshe ya kwamba watu wanakimbilia hii matibabu. Mmesema ati tena mnafanya ati iko change of system na inagharimu 1.6 billion. Ukichukua hiyo 1.6 billion yenye unasema inabadilisha system from NHIF to SHA, on a sincere note, mbona hiyo pesa msirudi muichukue muirudishe basi ile pesa iko kwa NHIF muiweke kwa hiyo SHA isaidie wa Kenya, na mtu atransferiwe from NHIF aingie SHA automatic. Kila mtu endelee kujimudu kimaisha, kwa sababu tunakosa, tunaumia, watu wanakufa. Saizi ukiangalia rate ya hapa, wewe unatoka hapa Uasin Gishu, na si ati unatoka mbali, unatoka hapa Sugoi.
Mi naweza omba utoke tu huko kwenye huko, sijui kwenye huko, lakini utoke huko ukuje hapa. Nitakueleza tu kama baba, nitakueleza kama president, nitakuongelesha kama mzazi ambaye ulianza hustling yako kama hustler. Nitakueleza na nikuambie ujue watu wako ambao wanaishi county wanakufa kushinda nzige. Ukikuja hospitali watu wanakufa kwa sababu watu wana pesa. Hata wewe mwenyewe ninajua kwa mfuko yako unasema hata mimi mnafaa muelewe sina pesa. Hatukatai hauna pesa, lakini kama hauna pesa mbona uongeze vitu zingine? Twende hiyo kimaisha vile inaweza balance. Ni balance tuku balance. Kama ni tax, ukini tax shilingi 10, mimi nikupatie shilingi 20. 10 itaingia huko, 20 ibaki huko. Hiyo tu ndio nitaomba.
Asante sana. Ikumbuke kwamba kwa mtazamaji wetu ya kwamba haya ni baadhi ya maoni kutoka kwa wakazi wa Uasin Gishu. Hapo awali nikiweza kuzungumza sawia na wakazi wengine waliweza kuzungumzia kwa upana sana zaidi. Lois, walikuwa wanazungumzia swala la ukulima na wakasema hapo wanampa rais heko, ikizingatiwa kwamba aliwapa mbolea ya bure, aliweza kukuza mazao ambayo iliweza kuwezesha kupunguza gharama ya maisha kwenda chini, na hii leo wangemwomba tu kutafuta soko ya yale mavuno ambayo wanatoa shambani. Lakini kwa sasa umeweza kuona kuna baadhi ya mambo wanataka pia aweze kuzungumzia ikihusiana na mambo ya afya, mambo ya masomo, ikizingatiwa hapa kwamba kumeathirika tu si shule moja bali vyuo vikuu viwili, na ile moja kuu ambayo ni hii Kenya, ambayo ni chuo kikuu ambacho kimeweza kufungwa kwa muda mrefu, ambaye rais ameweza kuitwa kwa wingi kujaribu kutoa suluhu kuhusiana na swala hilo. Ingine zaidi wakiweza kuzungumza, wamezungumzia kuhusu masuala ya tax hapa, na hii leo nikiweza tu kufuatilia moja kwa moja na kujua, na tunatarajia ya kwamba wito ya wananchi hawa yataweza kuzungumziwa na rais pale ambapo ataweza kutoa ripoti yake mbele ya bunge na seneti. Lakini kwa sasa kwako Lois.
Asante sana mwenzangu Macharia Mbugua. Bila shaka mtazamaji mweza kusikia wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu. Kumbuka bado kuna nafasi ya Wakenya kuweza kusema nasi hapa NTV, pia katika mitandao yetu ya kijamii. Fanya mtagusano nasi @Lois_Wangoi, @NTV Kenya, Jim India, mchanganuzi.